This is Heavenly Image Manifest, impacting your spiritual realities and make them happen in your daily life. Ephesians 1 verse 3.
Huyu ameuliza kwamba ikiwa umesahau nadhiri ulioiweka, naona yuko YouTube. Ikiwa umesahau nadhiri ulioiweka, je, ili kuitoa hiyo nadhiri ufanye nini? Swali zuri kabisa. So naomba tusome kitabu cha Mhubiri 5 mstari wa 4. Sikiliza kwa makini sana kwa habari ya nadhiri, na kuna watu wengi maishani wameshikiliwa kwa sababu ya nadhiri. Maandiko yanasema, wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Anasema ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka alafu usiiondoe. David anasema, mtumishi, ikiwa umesahau nadhiri uliyoiweka, je, ili kuitoa hiyo nadhiri ni nini kifanyike? The only solution kwa habari ya kutoa nadhiri ni kuilipa hiyo nadhiri. Hakuna shortcut kwenye nadhiri. Na wengi msioelewa, nadhiri imefananishwa na fedha unaoweza kuitumia ingawa hauko nayo. Pale ambapo ninatamani kujenga nyumba lakini uwezo wa kujenga nyumba sina, alafu ninakwenda kwa mwenye uwezo wa kujenga nyumba, namwambia niazimishe nguvu ya pesa ulionayo nijenge nyumba, anakuazimisha, lakini baadaye unashangaa kweli nyumba imetokea. So nyumba inapotokea, ile nyumba inakuwa inadaiwa, inakuwa ni nyumba imetokea ndio, lakini uwezo uliofanikisha kutokea kwa nyumba hiyo unakuwa sio wa kwako, ila ni wa mwingine aliyekusaidia kuarrive katika hiyo dimension, ingawa bado hujafikia. Sasa nadhiri iko hivi, nimegundua mbele yangu nina kesi mahakamani, alafu nikamwambia Mungu, nimekuja kuweka nadhiri na wewe, endapo utanishindia kesi hii, kwa sababu kiukweli ninaangalia mazingira ya kutoboa kesi hii siyaoni. Adui yangu amejipanga vizuri kuliko mimi, watetezi wangu ni wachache kuliko wa upande wa adui, nguvu ya adui ni kubwa kuliko ya kwangu. So ninaamua kuweka nadhiri kwa sababu nimegundua nguvu nilionayo kuniwezesha kuachieve kilicho mbele yangu ni ndogo. So baada ya kuwa nimemlingana Mungu nikaiweka nadhiri, Mungu ananikopesha uwezo ambao kiuhalisia sikuwa nao at that time. Anaponikopesha huo uwezo, nitaona kweli nimeshinda kesi. Kama mwanadamu alivyo siku zote, akishashinda kesi huwa anasahau alichokiahidi. Tunaona watu wengi wanakuja makanisani wakiwa wanalia machozi, ahadi kede kede, nitafanya hiki mtumishi, pray for me, I'll do this, I'll buy maybe this, nitanunua labda viti kanisani, I don't nitanunua sijui kamera, nitanunua vitu kibao sana. A lot of people, they promise. It's one thing to promise, but it's another step to fulfill what you have promised. Sasa by the time unapoweka nadhiri mbele za Mungu, kumbuka kuna uwezo wake alikuazima, kwa sababu ulipaswa kupay the price ili uwe na nguvu hiyo ya kushindia kesi. Lakini kwa sababu umekutwa na shida wakati bado neema ya kushinda kesi ukuwa bado umeweza kuikusanya, akakuazima for a moment uweze kuachieve that assignment, akitegemea utamrudishia kwa kile ambacho uliweka nadhiri. Kwa anasema ni afadhali kutokuweka nadhiri kuliko kuweka nadhiri alafu usiondoe. Kwa lugha nyingine, usipoiondoa nadhiri unajiongezea mateso ama changamoto kubwa ambayo in fact hukupaswa kuipata, kwa sababu hakuna aliyekulazimisha kuweka nadhiri. It was you. You summoned God. Ulimuita Mungu mwenyewe Ukaweka condition mwenyewe, ukamwambia ukinifanikisha nitakupa hiki na hiki. So katika Biblia watu walioelewa principle hii hakuweza kumess up kabisa na nadhiri kabisa. Kitabu cha Kumbukumbu pia nisomee mtumishi 23:21. Anasema pia ukiweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako usichelewe kuitimiza, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakudai. Kumbukumbu 23 anasema kwamba atakudai nawe utakuwa na hatia ya dhambi. So kuna watu wengi mnadhani kwamba dhambi tu ni kudanganya, dhambi ni kufanyaje, lakini nataka niwaambie kuna watu mnahesabiwa hatia ya dhambi kwa sababu ya nadhiri. Biblia yangu hapa ni translation ya neno, inasema ukiweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako usichelewe kuitimiza, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakudai nawe utakuwa na hatia ya dhambi. Naomba nisome Lemoshkapa. Lakini ukijizuia kuweka nadhiri hutakuwa na hatia. So ni bora kujizuia usiweke nadhiri ili usiwe na hatia kuliko kuweka nadhiri unaojua huwezi kuiondoa. Na watu wengi sana mmekuwa mnaweka nadhiri makanisani either ili kuweza kumplease huyo kiongozi wa kanisa. Very bad. Usifanye kitu within a church ili kumpendezesha mtu yeyote. Hata kama watapita watu wote mbele wataahidi kitu fulani, kuna changizo kanisani, as long as you know kwamba you can't do, please usitokeze mbele. Usifanye sadaka ili watu wakusifu ya kwamba umetoa kuliko wote kanisani. No. Au umeahidi, umepledge kuliko watu kanisani. No. That is a big mistake. Always promise kitu kilicho within your means. Usiforce kufanya kama wengine. Kuna wengine ambao mnakuwa mnajikuta mnajilazimisha kufanya ili mfanane na wale waliofanya kwa sababu wana uwezo. Alafu mwisho wa siku unajikuta huwezi kuiondoa nadhiri. Sasa ni bora udaiwe na mwanadamu kuliko kudaiwa na Mungu. Ni bora kwa sababu ya kudaiwa upelekwe mahakama za kibinadamu ama za duniani kuliko mahakama za kiroho. Na kama duniani wanaodaiwa pia hupelekwa gerezani, ni bora ufungwe gereza la Segerea kuliko kufungwa kwenye magereza ya kiroho. Kila matokeo ya kudaiwa unayoyafahamu hapa duniani, ikiwemo benki za Tanzania kufilisi mali zako, hayo ndiyo matokeo unaweza kuyapata kwa kushughulikiwa na taasisi za kiroho. Sasa taasisi za kiroho zinapoanza kujihusisha kufilisi maisha yako, hiyo hali haitafunguliwa na wanadamu. Itakugharimu tena kuja kufunguliwa kutoka kwenye magereza ya kiroho ambako kilichokupeleka humo ndani sio dhambi, sio mapepo, ila ni nadhiri. Now I can see a lot of people mkiwa kwenye spiritual cages, mkiwa kwenye magereza kiroho mmefungwa, lakini the only thing kilichokupeleka gerezani sio wizi, sio uzinzi, lakini nadhiri uliowahi kuiweka na haukuweza kuiondoa. Na kwa sababu huyo mchungaji au huyo si mtu fulani hakutafuti, hakupigi simu, ukafurahi ukasema it's okay. I'm here to tell you kwamba the one who is responsible with your vow sio mchungaji. Mamlaka inayosimamia nadhiri za wanadamu duniani sio wachungaji wala viongozi wa makanisa wala wanadamu. Nadhiri, Mungu anasema mimi ndiye ninayehusika na nadhiri, wala sio mwanadamu. Na anasema kwamba mimi ndio nitamdai huyo aliyeweka nadhiri, but not a pastor. So nadhiri iko connected na spiritual beings na sio tu malaika, God himself and not a pastor. Na unaanza kuangalia kwamba ukiona kitu kama hicho kinakuwa kinahusishwa na Mungu mwenyewe, namba moja kinaashiria kwamba ni kitu very powerful. Lakini namba mbili, ukiona kitu Mungu anaamua kudili nacho mwenyewe, alafu anasema kwamba sitampa malaika majukumu ya kusimamia nadhiri, wala sitamwachia mchungaji, wala sitamwachia nabii, bali mimi nitamdai wewe mwanadamu. Elewa ni moja kitu sensitive ambacho ukifanya kwa uaminifu huwa kina uwezo wa ku open more doors ambazo hata hukuweza kuimagine. Kuna watu mlikuwa matasa, ukasema Bwana, nitakapoweka nadhiri, ukasema nitakapopata ujauzito nikamzaa mtoto wa kiume nitafanya ABCD. Kamwangalia Hana, Hana aliweka nadhiri akasema, Bwana, endapo utanisaidia nikampata mtoto wa kiume nitamtoa kwako. Hana hakuogopa Wala hakujali ya kwamba yule mtoto wake wa kwanza ni mzuri kiasi gani. Alipompata akakumbuka nadhiri yake, akamrudisha kwa Bwana exactly kama alivyokuwa ameweka nadhiri yake. Kuna mama mmoja yuko Arusha, sitamtaja, alikuja kwangu hajapata kazi muda mrefu, alikuwa na masters kitu kama hicho. By the time nilikuwa naanza huduma, akasema, Prophet, niombee, nitakapopata kazi ya kwanza mshahara wote nitautoa kama malimbuko. Nikamwambia umesemaje? Eti nitautoa mshahara wote kama malimbuko. Nikasema fine. I prayed. Baada ya 2 weeks akapigwa simu Arusha. Kampuni moja kubwa sana ya utalii asilia iko Njiro. Nakumbuka salary miaka hiyo ya zamani alikuwa analipa 2 million per month. Sasa nisikize kwa makini sana. Mara tu baada ya kupata kazi akanipigia simu, tukamtukuza Bwana, tukamshukuru Bwana. Hivyo mimi I remember that promise.
Amen.
Ikafika mwisho wa mwezi, before nadhani siku za mshahara hazijafika, akanipigia simu.
Yes.
Prophet, I'm sorry. Yani nimeshangaa nimefika Arusha, mambo yamekuwa mengi, nimeanza kujitafuta, sijui kulipa kodi ya nyumba, sijui na vitu gani gani. Kwa hiyo mshahara yani nimejikuta hata hautoshi. So ninakuomba tu, naomba nikutumie tu shilingi 50,000 itakusaidia kwenye huduma. Sasa tusimcheke huyo alivyofeli. Wengi mnateswa na vitu kama hivyo. Nadhiri ulipoiomba hukuwa na chochote, Mungu akakukopesha nguvu yake. Kumbuka umestruggle more than 8 years huna kazi, na ulikuwa na uwezo wa kusustain mwezi ukaisha bila kukumbuka kwamba mshahara ni mtamu. Lakini soon baada ya kuwa umekwisha kufanikiwa, unasahau ya kwamba kuna uwezekano wa kuishi even bila huo mshahara. Unaanza kuona kwamba life without the salary haiwezekani. So nakumbuka nikamwambia kwamba please usitume hiyo pesa.
Amen.
Nikamwambia kitu kama, nikamwambia kwamba usitume hiyo pesa. By the way, sikukuomba fedha yako. It was you uliyeweza kutamka hiyo statement. Na nikamwambia tazama watu wanavyokuja kuichukua kazi kutoka kwenye mikono yako. Nakumbuka tumeweza kuongea siku kama hiyo, after 3 days anipigia simu amefukuzwa kazi. So alikula mshahara mmoja tu, mpaka leo hajawahi kurudi kazini. I'm so sorry about that.
Amen. Amen.
Lakini nataka tu niwaambie watu wengi mmekuwa na wepesi wa kupromise, kuweka nadhiri, lakini hamziondoi. Na ni kwa sababu ya tamaa za watu wa dunia hii ya sasa, kwa sababu wenzetu wa zamani wakiweka nadhiri, hata kama ilikuwa na gharimu maisha yao, hawakuweza kuibadilisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jerimosa kaparadia sopa. Kuna mfalme mmoja katika Biblia aliwahi kuweka nadhiri, akasema, Bwana, mtu wa kwanza atakayenipokea kutoka vitani nitamtoa kwako.
Amen.
Hey.
Amen.
Nyie watu mnacheza tu. Maandiko yanasema alipokuwa anatoka vitani akashangaa mtoto wake wa kwanza, kama sijasahau, ndio yuko amesimama, ndio mtu wa kwanza kumpokea.
Mm. Mm.
Lakini alikuwa ameweka nadhiri. Huyu mfalme hakujalisha. Na maandiko yanasema huyo binti alikuwa ni mwanamwali. Alikuwa hamjui mume, alikuwa anampenda baba yake kuliko kawaida. So kitoto kikasimama barabarani kinasubiri baba yake aliyetoka vitani.
Amen. Mm.
Huyu baba aliweka nadhiri, endapo utanishindia vitani. Sasa mshahara ni kitu gani ukilinganisha na thamani ya mtoto? Maandiko yanasema huyu mfalme alimtoa mwanae sawasawa na nadhiri yake. Naomba nikusomee hilo andiko hapo. Fungua kitabu cha Biblia, kitabu cha Waamuzi 11. Alikuwa ni Jefta huyo nadhani. Waamuzi 11:30. Maandiko yanasema hivi: na Yefta akaweka nadhiri, na Yefta akaweka nadhiri mbele za Bwana akisema, ikiwa utawatia Waamoni mikononi mwangu, chochote kile kitakachotoka katika mlango wa nyumba yangu cha kwanza, ili kunilaki nirudipo kwa amani katika kuwashinda Waamoni, kitakuwa ni cha Bwana, na nitakitoa kuwa sadaka ya kuteketezwa.
Mm.
Nataka ujue kwamba Waamoni walikuwa ni taifa hodari, na Yefta alipoweza kupima nguvu zake za kijeshi Na akalinganisha na nguvu ya kijeshi ya Waamoni.
Mm.
Akagundua nguvu yake ni kidogo sana na haiwezi kumshindia vitani. Akaamua kukopa nguvu ambayo hakuwa nayo kwa mapatano na agreement ya contract inayoitwa nadhiri. Mungu akamsikia, akasema sawa, ninakuazimisha uwezo wangu, utawapiga Waamoni, but please remember, remember, remember your vow. Hakuna dawa yoyote ya kuondoa nadhiri except kuilipa. Hakuna dawa ya kuondoa nadhiri yoyote. So naongea na mtu mmoja unanitazama, umekumbusha Roho Mtakatifu this time una nadhiri mahali fulani, nenda ukaiondoe. Nadhiri sio tu makanisani. Nadhiri nyingine uliweka mwenyewe chumbani kwako kwamba Mungu, nitakuwa nafanya hivi kila siku. Hivi hivi, nitakuwa nafanya, nisaidie hapa, nitakuwa naomba kila siku, nitakuwa natoa fungu la kumi kwa uaminifu kila mwezi. Ukinisaidia nikapata kazi, nitakuwa nafanya hivi kanisani, nitakuwa sina nani mtumishi hivi hivi. Yet you have not done it all. Imagine what has become of you. Imagine Mungu anavyoanza kupigana na wewe. Hakuna vita mbaya duniani kama kupigana na Mungu. Hamna aliyewahi kushinda. No one. Sio pastor, sio nabii, sio mtume. No one. Hata Yesu mwenyewe alijaribu siku moja kabla msalaba kupigana na baba yake, lakini mwisho wa siku alisema kwamba mapenzi yako yatimie. Mungu akiamua jambo lake lazima litapita. Hakuna maombi yoyote ya nabii yanayoweza kukutoa kwenye vita kati yako na Mungu. Hakuna upako, mafuta ya upako, hakuna mkono, hakuna prophecy yoyote inaweza kubadilisha. So fulfill your dream. Anasema kitakuwa cha Bwana nitakitoa kuwa sadaka. Anasema ndipo Yefta akavuka kupigana na hao Waamoni, naye Bwana akawatia mkononi mwake. Mungu aliposikia maombi ya nadhiri akawatia Waamoni mikononi mwake. Kumbuka nguvu iliyotumia kushindana na kuwashinda Waamoni haikuwa nguvu ya Yefta, it was God behind Yefta. So maandiko yanasema hivi, alipowapiga kwa ushindi mkubwa kuanzia Aroeri mpaka karibu, niko mstari wa 32 na 33 na kuendelea mpaka Abel Keraum, miji yote iliyopigwa ni 20. Basi Israeli wakawashinda Waamoni. 34. Yefta aliporudi nyumbani Mispa, tazama binti yake akatoka ili kumlaki kwa matari na kucheza, maana amesikia baba yake ameshinda vitani. Nadhiri ina uwezo kumwathiri mtu yeyote asiye ambaye hata hakuwa na habari. Huyu Mispi, nani anaitwa nani huyu? Mispa. Binti wa watu hakuwa na hatia yoyote. Binti wa watu alikuwa anampenda baba kama vile mabinti wanavyopenda baba zao. So muda wote huyu binti akiwa chumbani mwake alikuwa anawaza, when my papa is coming back, ni lini babangu anarudi. Kaka akaanza kujitokeza kwenye ile nyumba bila kujua kwamba kuna nadhiri baba aliiweka mahali pake pasiri, hajamsimulia mke wake, hajasimulia majemedari wake. It was something deep within Jephthah's heart. Mtoto akajikuta amejitokeza, na ninaamini kulikuwa na nguvu behind that mtoto iliyomwambia kwamba toka, toka nje, and that was God. Kumbe Mungu ukiwa nadhiri atakujaribu. So Mungu akaingia ndani ya nyumba ya mfalme Yefta, akaangalia who is the best among this house, ni kipi ni bora nijichukulie. Mungu hatotafuta kitu weak ukimwekea nadhiri. Akachagua Mispa, mtoto ambaye mfalme anampenda sana, mwanae wa pekee in the house. Sasa maandiko yanasema, tazama Mispa binti yake akatoka ili kumlaki kwa matari na kucheza. Kanacheza katoto akajui nini kinaendelea. Alikuwa ndiye mtoto pekee, hakuwa na mwana wala binti mwingine. Imagine, imagine, imagine. Mtoto ambaye yamkini amesumbukia kwa miaka more than 10 years. But as long as umeweka nadhiri, God will never see pity over you. Mungu hata kuonea huruma eti just umeweka nadhiri alafu mazingira yamekataa. Hakuna aliyeweka nadhiri kwa Mungu alafu mazingira yakawa eti favorable kwake. Lazima nadhiri itarudi kukujaribu na unapaswa kuishinda hiyo nadhiri. Praise the Lord Jesus Christ.
Alipomwona akararua mavazi yake akalia. Imagine, baba ameona mwanae anacheza, mwanae anafurahi, ushindi umepatikana, lakini anashangaa babake anararua mavazi akalia, akasema, binti yangu, umenifanya niwe na huzuni na kunyong'onyea sana, kwa kuwa nimeweka nadhiri kwa Bwana lemoshka pahata, ambao siwezi kuivunja. Huyu mfalme Yefta alikuwa anajua dealings za Mungu aliye hai. Akasema, mwanangu, it's okay, I love you so much, but I will never break this vow. Imefika wakati mjifunze wa Kristo kuziambia fedha zenu kwamba nakupenda sana wewe pesa, lakini I will never break my vow before the Lord. Imefika wakati mjifunze kuziambia hizo dhambi ya kwamba wewe dhambi ni mtamu sana, ni mzuri sana, lakini I will never break my vow before the Lord. So leo watu mnamterekeza Mungu, mnamwacha Mungu just kwa sababu ya vimilioni 3 hivyo ambavyo uliahidi kanisani. Nonsense. What is pesa? Ukifa leo pesa utaondoka nazo. What is that car? Maanake mmoja aliweka nadhiri, Mungu akimtendea, mwanae akipata kazi anatoa gari. Akatoa gari bwana kwa ajili ya kanisa. Baada ya muda akasahau. Akasema naombeni mrudishie langu. What is that car? Hilo gari litakuua wewe mwenyewe barabarani. So akili zenu zimeinvest kwenye material more than God. Nataka uchukue mfano wa kipesa chako hicho ulichoinvest, I don't know sijui umetoa nadhiri wapi, unakaona kapesa katamu, alafu linganisha na hicho kilichokuwa ndo kishika uchumba kwenye nadhiri yako na Mungu, na huyu mfalme ambaye hakuwa na mtoto mwingine wala binti yoyote in his house except that Mizpah. Hey, do you think kitendo cha huyu mfalme kumtoa binti yake ni kwamba alikuwa anamchukia sana? No, but he knew who God is. Alijua Mungu ni nani. Alijua hata kama Mizpah akiondoka, still God can bless me with more kids. Kitendo cha wewe kuto kuitimiza nadhiri yako na kuvunja nadhiri zako kwa Mungu ni sensitivity ya fear na hofu na hali ya kutokuwa na imani kwamba Mungu anaweza kukupa fedha nyingine baadaye. Ndio maana unaing'ang'ania hicho kwamba this is mine, it is mine, it is mine. It is not yours. It was God who has given. Alikupa yeye. Maana wewe ulikuwa duniani ukiwa uchi, hukuwa na chochote. Hata pumzi sio ya kwako, hata mavazi sio ya kwako, hata kigari hicho sio cha kwako, hata mke sio wa kwako. Hakuna kitu unaweza ukajisifia kwamba it is mine. There's nothing that is yours. Everything belongs unto God. Na akikitaka anytime anakichukua, including uhai wako. Sasa ufahamu huu ungekuwa nao, wala usingekuwa na wasiwasi, ungetumia siri ama the way of vow. There's a way of prayer, a way of sacrifice, na kuna the way of a vow, kuweza kujipatia matokeo mengi, lakini ukijua kwamba nitakuwa mwaminifu. Anasema kajibu, baba yangu, umetoa neno lako kwa Bwana. Kumbe nadhiri ni kutoa neno lako kwa Bwana. Binti huyo alikuwa na ufahamu, wala hakuogopa kutoa sadaka. Anasema nitendee mimi kama vile ulivyoahidi, kwa kuwa Bwana amekupa ushindi dhidi ya adui zako wa Amoni. Naye akamwambia baba yake, naomba nifanyiwe jambo hili, nipewe miezi 2 ili kuzunguka vilimani nikaulilie ubikra wangu. Kibinti kilikuwa bado hakijamjua mume yoyote. Akamwambia baba, ninaomba tu nipe only 2 months nizunguke milimani nikaulilie ubikra wangu ambao nilijitunza expecting kwamba kuna siku nitampata mume, nimheshimu huyo mume kwa kumtunzia heshima yangu. Nimejitunza, sikuwahi kumjua mume, but kwa sababu ya nadhiri kwa Mungu, anasema I surrender. Sina option, niko tayari kutimiza nadhiri yako. So huyu binti akawa ni sadaka ya kuteketezwa isiyokuwa na hatia.
This is Heavenly Image Manifest, impacting your spiritual realities and make them happen in your daily life. Ephesians 1 verse 3.